Mwijaku, mambo?
Mambo shwari kabisa.
Ehe, unaona ambacho kinaendelea huko Instagram sasa hivi mambo ni
Of course vipo vingi vinaendelea na tunaviona, kubwa zaidi ni Harmonize na Kajala. Mimi naweza nikasema maturity is everything. Yaani kuna vitu hatupasi kuvifanya katika maisha yako baada ya kuona umekuwa matured. Yaani kuna vitu unavifanya afu unakaa kimya. A gentleman. Tunaweza tukawa sisi tunarushiana maneno, wanaume tunafanyana utani, competition, kuchangamsha game. Lakini inapofika hatua unaanza kutoa mambo ya siri, sio mustahabu hata kwa sisi Waislamu. Mtume Muhammad anasema unapomsaidia mtu basi mkono wa kushoto usione. Umeona kuna vitu hatupaswi kuongea. Kajala anakosea, Harmonize anakosea, wote wawili wamekosea. Huyu anakosea kusema yale ambayo aliyotenda. Pengine Harmonize alifanya kwa nia njema tu kumjengea labda mama yake, kumfanya nini, kumtibia baba yake, fanya vitu vyote anaweza kama amevifanya. Alifanya kwa moyo safi na Mungu alimlipa. Lakini hichi anachokifanya sasa anaonyesha ni riha. Yaani kwa nini unakuja kuvisema? Lakini naye Kajala, kwa nini naye kwenye TV yake anamzungumzia Harmonize? Je, ni kweli hana content yote nyingine? Yaani kwa nini usimzungumzie kila siku unasema unamchukia, unamchukia? Yule ni mtoto wa mwanamke mwenzio, huwezi kila siku useme unamchukia tu. Mama yake anajisikiaje? Kwa hiyo Kajala inabidi atafute njia yake ya kupata content. Yaani sio content ili kipindi chako cha online kitrend basi useme namchukia Harmonize. No, huwezi kumchukia mtoto wa mwanamke mwenzio. Kazaliwa na wazazi, anategemewa, ana ndugu, jamaa, marafiki wanamtegemea. Wapo watu wengi wanamtegemea Harmonize. Ukisema namchukia, mchukie mtu na nafsi yako wewe. Usituwekee wazi kusema unamchukia, unataka jamii imchukie. Kwa hiyo Kajala amekosea kwa sababu amegeuza content yake kipindi chake kumsimanga Harmonize. Lakini Harmonize naye kakosea kumjibu mwanamke. Yaani mwanamke hajibiwi ukishamsaidia, kwa sababu wanapoelekea wataekana wazi, wataanza kutuambia vitu ambavyo walikuwa wanavifanya ndani ya pembe nne. Haya, mwisho wa siku atakuja kusema mbona wewe mvivu kitandani? Huyu anasema hapana, mimi sio mvivu, wewe ndio ulikuwa mvivu. Watakusema mbona juzi nilisema ukae hivi umeshindwa, wewe ni mzee. Na atasema wewe kijana nilikwambia ukae hivi unaogopa. Ndio anapoelekea.
Yeah, before ulikuwa upande wa Harmonize, lakini sasa hivi uko upande wa Kajala.
Kikubwa,
Kwa katika hii ugomvi uko upande wa nani?
kwa sababu sasa hivi wanazidi wanachofanya wananiuzi.
Wanakuuza.
Yani kwani kuna mtu mimi, watu wengi bado tumepitia mahusiano. Tumepitia mahusiano yameisha, tumegombana, wengine tumepelekana hadi mahakamani. Kama umeshasikia tumetoa mapungufu ya mtu. Hatuwezi, kwa sababu unamrespect mtu hata kama ulimsaidia nini, mrespect. Yaani tunaweza kutania na nenda zako huko, huna jipya, huna kwenda. Kuna yale matani yetu ya kawaida, lakini isifikie matani sasa mnaanza kudhalilishana. Mshapata yanapoelekea wale, maana wanadhalilishana, wanavuana nguo, wameshaanza kuingiza wazazi, na sehemu yote mkiingiza wazazi tayari mnazitafuta laana. Yaani wazazi usiwaingize katika mihangaiko yenu ya maisha kutafuta ugali. Haya, wametoka kwenye wazazi sasa hivi wameingiza hadi watoto sasa. Haya, leo tumekuja kujua kama Paula naye ndo aliomba, alimcheki Harmonize tu.
Ndo alimcheki yeye. Hilo ilikuwaje? Mbona hukuwahi kutuambia?
Na nilikuwa sijui.
Ulikuwa hujui na wewe?
Nilikuwa sijui. Umeona, kwa mara ya kwanza kitu nilikuwa sijui, ambao kitu sisi tulitegemea lishakwisha, limeshaibuka, limeanza upya. Mambo ya zima taa yameanza upya, mambo ya kutumiana namba yameanza upya. Yaani vitu vyote vimeanza. Kwa sasa hivi watu wanataka kujua, je, kweli Harmonize ametembea na Paula au la? Ndio kilichobaki sasa hivi sasa. Kwa sababu wamesema binti anasema alimtumia mdogo wake kuomba namba ya simu. Na yeye akawa anawasiliana naye, akawa anatoa huduma. Baadaye binti akawa na wivu. Haya, utatoaje huduma baada ya kama alikuwa anatoa huduma, fadhila gani amepewa kutoka kwa Paula? Watu wanataka kujua sasa. Umeona kitu alichokizua hapo? Na hapa tunapoelekea itaenda kuamshwa hadi ile kesi ile ambayo yupo Rayvanny, yuko Paula, yuko Harmonize, inakwenda kuibuka tena. Na niliwahi kumwambia Rayvanny, kesi jitahidi ikaishie mahakamani. Hiki wanapoelekea inaenda kuibuka ile kesi. Kwa sababu kila mtu atataka kuwa mshindi, kila mtu atataka kuonyesha maguvu. Kuonyesha maguvu mwisho wake nini? Wanaenda kufukua makaburi. Ya nini yote? Walipaswa wakae kimya. Game tayari iko tamu, Bongo Flava iko tamu, sisi tumeshainua wenye uwezo wetu. Tumeshainua Bongo Flava, tumeweka hapa juu. Shindaneni kwa ngoma, shindaneni kwa vitu, msishindane kwa kudhalilishana, kuwaingiza wazazi. Mimi hata siku moja huwezi kunikuta nimemuingiza mzazi wa mtu katika mazungumzo. Wazazi wanahitaji respect. Wazazi ni pepo. Mkishaanza kuingiza wazazi tayari mnaenda kujitafutia laana. Mimi ni washauri Harmonize, Kajala, you guys mnatakiwa mkuwe muwe matured. Rushianeni vijembe vile vya kawaida vya kimziki vya entertainment. Labda mfano mimi ningefanya Harmonize angesema hey, makeup jana haijakukaa vizuri. Mshapata? Naye Kajala angesema no, video yako naye mbaya, rangi nyingi.
Au angesema Kajala umenenepa sana mashavu. Yaani kuna ule utani ambao mnaona kabisa hii ni utani mzuri wa Bongo. Lakini sasa mnaenda kuvuana nguo, that's very stupid.
Lakini Harmonize alikuwa kimya sana kwa muda mrefu.
Na wanaume wengi wanakaa kimya. Mimi mwanamke ambaye alinipeleka mahakamani alifanya media tour, ulisikia nimeongea? Alizungumza media tour vituo vingapi? Vituo vyote kazunguka media tour. Hadi kipindi alitaka kupewa na Zamaradi. Zamaradi alitaka kumpa kipindi kabisa yule binti. Kunisema mimi, alikaa alitumia masaa 4 ananisema mimi tu, Mwijaku mbaya, Mwijaku maaluni, Mwijaku nini, Mwijaku nini. Ulisikia nimeinua mdomo wangu? Mimi nilimpigia simu Zamaradi, muongezee muda.
Muda wa
Wa muda wa kipindi kile amuongezee. Kiliishi wapi? Kwa hiyo ni jambo mtu ataongea mambo mengi, maji na mafuta atajitenga. Mimi huyo saizi na shine na maisha yangu nakula ma endorsement. Maji na mafuta atajitenga. Kwa hiyo Harmonize alitakiwa akae kimya.
Okay, kwa kumalizia ushauri kwao.
Ushauri mimi niwaambie kitu kimoja, lazima waweke mmoja wapo aweke mapanga chini. Alafu nimwambie ndugu yangu Harmonize, my brother from another mother, I respect you, na najua wewe unajua mimi jinsi gani mimi ni fans wako. Usishindane na mwanamke. Hakuna aliyoshindana na mwanamke akafanikiwa. Narudia tena hii kauli yangu, hakuna aliyeshindana na mwanamke akafanikiwa. Nelson Mandela aliingia kwenye mtego kwa sababu ya mwanamke. Mshapata? Watu kibao waliingia katika mitihani kwa sababu ya wanawake. Stay, yani kaa mbali na wanawake. Fanya maisha yako, enjoy, have fun. Mcheke, we ni tajiri, una hela. Have your life, unaimba mziki mzuri. Have your life there, upo juu mawinguni kabisa. You don't need kuhangaika na amenisikitisha sana. Na Kajala pia nimwambie, Kajala behave. We ni mama mzazi, tazama maneno yako, mapresi yako unaongea, unamuingiza mtoto kwenye changamoto tayari. Mario atajisikiaje sasa? Mario atajisikiaje? Kuwa mpenzi wangu ndio aloomba namba, atajisikiaje? Hivi vitu vinatakiwa, we need to stop this. We need to stop this nonsense. Tuendelee kuvimbiana kwenye mziki. Mimi nimeuchukua mziki nimeupeleka juu, umeona? Competition niliyoitengeneza. Alikiba yuko juu, Alikiba yuko juu, Mwambino yuko chini, anapambana arudi.
Hongera sana.
Anafanya kazi Mwambino kwa sababu Alikiba yuko juu. Nilimwambia Alikiba unatakiwa ukae pale, kakaa pale. Game imechangamka hiyo hapo. Unataka niache au niache mziki wa Bongo Flava upotee? Niache. Niache, nitaacha mimi. Naacha hata mziki wenyewe upotee. Bila mimi no Bongo Flava. Bila mimi no Bongo Flava. I'm telling you ladies. I'm telling you. Bila mimi no Bongo Flava. Na naacha sasa hivi Bongo Flava. Naacha.